Online TV.
Habari mabibi na mabwana, karibuni katika chaneli yetu pendwa Boss Nyaw Online TV. Tunashukuru kwa kutazama video zetu. Tafadhali angalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, maana ukiwa na haraka mengi muhimu yatakupita. Kwa wale wanaohitaji tiba kutoka kwa Maalim Yusuf, namba zake zipo ndani ya video hii. Tafadhali angalia kwa umakini na umpigie mtaalamu wako. Anatoa tiba kwa magonjwa sugu kama vile magonjwa yanayotokana na gesi pumu, bawasili, kifafa, tatizo la tendo la ndoa, kuondoa majini wabaya wa aina tofauti na mengine mengi. Usikose nafasi hii ya kupata suluhisho la matatizo yako. Tafadhali subscribe, like na share video hii ili iwafikie wengine. Asante na karibu tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye channel hii Boss Nyaw Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali subscribe na kulike na kushare ili uwe mwana familia, na kama tayari usha subscribe, share na wengine wapate kujifunza haya masomo. Ndugu yangu, huu ni mwendelezo wa tiba, na kama heading ilivyozungumza, tiba ya mtoto mwenye kuweweseka, tiba ya mtoto mwenye kushtuka shtuka anapolala usingizini. Maana ya kuweweseka ni kushtuka shtuka ndani ya usingizi anapokuwa amelala. Ndugu yangu, dawa hii ni mujarabati sana ambayo nimekuletea. Dawa hii ina majina mengi, lakini tunasema mtule. Dawa hii inaitwa mtule. Mti huu ni vyema ukauchuma kama nitakavyoelekeza, basi hadi pasenti itakwenda kumwondolea matatizo ya mtoto, ima iwe mtoto, ima iwe mtu mzima. Dawa hii huondoa tatizo la kuweweseka ndani ya usingizi. Ndugu yangu, kuna watoto wanalala humu, wanazungumza usiku wakilala, mambo waliocheza cheza mchana anayozungumza usiku anapotaka kulala. Utasikia mtoto mwingine anatafuna meno. Basi pia dawa hii, ikiwa mtoto wako anatafuna meno ama kuweweseka, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakwenda kumsaidia. Hata ikiwa wewe ni mtu mzima una tatizo la kulala, ikawa unaweweseka, unaongeaongea kitandani, basi dawa hii inakuhusu vile vile. Ugonjwa huu au tatizo hili linatokana na mashetani wa kijini. Wako mashetani wa kijini maalumu wanaovaa watu, hususan watoto, husababisha kama hivi. Wengine inapokuwa wameathirika sana hupata maradhi baadaye kama degedege ama kifafa. Kwa watoto tunasema degedege, kwa watu wazima kifafa. Kwa maana hiyo, ili kukatisha hii hali isikuzoee na usiwe nayo, isije kuletea madhara zaidi huko mbele, basi ndugu yangu, fuata njia hizi nitakavyokuelekeza. Lakini vile vile wakati mwingine tunatoa hizi tiba zetu, wengine hawafanikiwi kwa sababu hamutangulizi swadaka. Swadaka ni muhimu sana kwa kila hatua. Ina maana tunapokuwa tunatuma video zetu kama hizi, cha mfano, chukua namba zetu za simu, bwana Maalim, wewe naomba Mungu dawa fulani nimeiona nataka niitumie, basi huenda kwa 99% au 100 ikakusaidia kuondolea tatizo ulilokuwa nalo, kwa sababu tunafanya hivi kuwasaidia na nyie mkubali kusaidiwa. Ndugu yangu, tunakwenda kwenye maelekezo, fuata kama nitakavyoelekeza. Baada ya hapo utang'oa, vile vile nitakuelekeza huko mbele. Cha kwanza, dawa hii unakata siku yoyote, lakini iwe nyakati za jioni, jua linakaribia kuzama, jua linakaribia kuzama kwenda mawinguni, kiasi cha saa 12 Na dakika kama 20, yani tayari jua lishaanza kuingia mawinguni mawinguni huko. Basi ikifika wakati wa jioni, utakwenda kwenye mti kama unavyouona hapo mbele, mti wa mtuli. Ukifika katika huu mti, ndugu yangu, uwe umekamata unga wa sembe mkononi, uwe umekamata mchele kidogo mkononi. Ukifika katika ule mti, kama wewe ni Muislamu, utafika pale utasema bismillahi mara 7, huku unaozunguka ule mti, huku unaomwagia ule mchele. Utasema bismillahi rahmani rahim mara 7, huku unaozunguka kwenda kulia, kwa mkono wako wa kulia kuzunguka, huku na mwili mzima ndio unaozunguka. Baada ya hapo, ukishafanya hivyo, utasoma alhamdu moja, utasoma alhamdu moja. Baada ya hapo utasoma alam nashrah 3, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Unatarejea mara 3. Alhamdu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Mara moja. Vile vile ikiwa wewe ni wa dini mwingine kama ni Christian, Mkristo au Buddha au huna dini, maana wapo walimwengu wengine hawana dini, wapo wengine ni Wakristo, mnafuatilia katika channel zangu hizi. Basi kama wewe ni Mkristo utasema ya Aloi, ya Aloi, ya Aloi mara 7. Utakuwa unazunguka ule mti ya Aloi mara 7. Ukimaliza hapo utakuwa vile vile unatia vile vitu, utakuwa unarashia rashia huo unga sembe na mchele. Huku utasema maneno haya, utasema ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, barahati, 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 kariri, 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 tatilihi, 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 turani, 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 minzajali, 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 bazjali, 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 tarkabu, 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 barhashi, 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 ghalmashi, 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 khuturi, khuturi, khuturi. Wewe Mkristo au mtu usiokuwa na dini utanena maneno hayo. Ikiwa wewe ni Buddha, ikiwa wewe mpagani, basi tamka maneno hayo. Mwanzo utasema Aloi mara 7. Mara pili utafanya hivyo nilivyokuongoza. Sasa mara mwisho unatia ule mti, utasema wewe mtule, mtuliza hali, tuliza afya, muondoa maradhi. Basi nataka mtoto wangu kuanzia leo, pindipo dawa hii nikachukua majani ya mti wako, nataka kama ulivyokuwa mtule, majani yako yametulizana mazuri, basi pindipo mwanangu nikamkwenda kuchukua majani yako haya, nikayasagasaga, nikayatwanga, nikawa namfanyia nyungu, halafu namkogesha, basi hali iende kamuondokee. Utafanya siku 11 kwenda kumkogesha mtoto wako. Ikiwa wewe ni mwenyewe mtu mzima, utakata haya majani kwa manuizi vile vile. Nimekuja kuchukua, we mtule, nenda kanitulizie hali yangu, maana usiku nawezeka, unatafuna meno, ndoto mbaya mbaya. Basi pindipo nitapochukua majani yako nikaenda kuyateleka, nikayatwanga, nikateleka, nikakogea asubuhi na jioni, basi naomba uniondolee matatizo ya kuweweseka kwa uwezo wa Mungu. Ikiwa wewe ni mtu mzima. Kwa mtu mzima utakoga siku 21. Kwa hiyo majani yakate mengi, Utatonga taratibu taratibu na utakuwa unatia ndani ya ndoo, unakoga asubuhi na jioni. Kwa mtoto wa siku 11 itakuwa vile vile anakogeshwa kwa manuizi hayo ya kumwondolea hali ya kutafuna meno, vile vile na ya kuweweseka. Na ndugu yangu, ikiwa hujafahamu somo hili au maelezo niliyoyatoa, natoa nafasi kwa yule mwenye kuhitajia nipigie simu nimwelekeze zaidi, ila nisisitize zaidi, jambo lolote ni sadaka. Changia chochote kwenye hii namba ili uweze kufanikisha kutumia dawa zetu, kwa sababu unajiuliza mbona mimi sifanikiwi nikifuatilia haya masomo, lakini kinyume kuna wengine wanaofanikiwa wanatoa chochote kitu, mambo yao yanakwenda. Ndugu yangu, tuonane katika video nyingine. Mwisho wa video hii ni mwanzo wa video nyingine. Ahsantu.